Bismillahi rahmani rahim. Babul khamis wa thalathin, mlango wa 35. Nadhiru taa wa nadhiru lmaasiya, nadhiri ya kutii na nadhiri ya maasi. Wa qaulu llahi taala, na kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yufuna binnadhiri, wanatekeleza nadhiri. Wa qauluhu taala, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wama anfaqtum min nafaqatin, na hakuna chochote mnachokitoa miongoni mwa vinavyotolewa, au nadhartum min nadhirin, au mkaweka nadhiri miongoni mwa nadhiri, fa inna Allaha ya'lamuhu, basi hakika Mwenyezi Mungu anaijua. Wama lidhalimina min ansar, na hawana madhalimu wa kuwanusuru. Wa fi sahihi, na katika sahihi, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Bibi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema, man nadhara ayutia Allah, yoyote mwenye kuweka nadhiri ya kumtii Mwenyezi Mungu, falyuti'uhu, basi amtii. Wa man nadhara ayasiya Allah, na yoyote mwenye kuweka nadhiri ya kumwasi Mwenyezi Mungu, fala yasihi, basi asimuasi. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo imepokelewa na Bukhari. Maani alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Mina shirki, ai maana yake al-akbar, kubwa. Yufuna, yufuna ma alzamu bihi anfusahum, wanatekeleza yale ambayo wamejilazimisha katika nafsi zao. Min nadhiri taa, miongoni mwa nadhiri za utii. Anfaqtum min nafaqatin yashmilu kullu sadaqatin maqbulatun wa ghairu maqbula, inakusanya kila sadaka inayokubalika na isiyokubalika. Au nadhartum min nadhrin yashmilu kullu nadhri maqbul wa ghairu maqbul, inakusanya kila nadhiri inayokubalika na isiyokubalika. Fa inna Allaha ya'lamuhu fayujazikum alayhi, atawalipeni juu yake. Falyuti'uhu falyaf'al ma nadharahu min ta'ati llahi, basi afanye yale aliyowekea nadhiri katika kumtii Mwenyezi Mungu. Fala ya'sihi fala yaf'alu ma nadharahu min al-ma'siyah, basi asifanye yale aliyowekea nadhiri katika maasi. Anasirul mawdhu', vipengele vya mada. Maana nadhir, maana ya nadhiri au maana ya kuweka nadhiri. An-nadhiru lugha, nadhiri kilugha, al-ijab, kujilazimisha au kujiwajibisha. Wa shar'an, na kisheria, ijabu al-mukallafu, kujilazimisha aliyebalighe, ala nafsihi, juu ya nafsi yake, ma laisa wajiban alaihi, katika lile ambalo si wajibu juu yake. Alwafau binnadhiri, kutekeleza nadhiri. Madaha Allahu almufina binnadhiri, amewasifia Mwenyezi Mungu watekelezaji wa nadhiri. Faqala ta'ala, basi akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, yufuna binnadhiri, wanatekeleza nadhiri. Wa amara nabiyu bilwafai binnadhiri, na ameamrisha mtume kutekeleza nadhiri. Idha kana fi ta'ati llahi, pindi takapokuwa hiyo nadhiri ni katika kumtii Mwenyezi Mungu. Faqala alayhi salatu wassalam, basi akasema juu yake rehma na amani, la nadhru fi ma'siyati llah, hakuna nadhiri katika kumwasi Mwenyezi Mungu, wala fi ma la yamliku ibn Adam, wala katika lile asilomiliki binadamu. Akhrajahu Abu Daud, hadithi hiyo imetolewa na Abu Daud. Waqala, na amesema Mtume, man nadhara ayutia Allah, mwenye kuweka nadhiri ya kumtii Mwenyezi Mungu, falyuti'uhu, basi amtii. Waman nadhara ayasi Allah, na mwenye kuweka nadhiri ya kumwasi Mwenyezi Mungu, fala yaasihi, basi asimuasi. Kullu amrin madahahu shari'i, kila jambo ambalo imesifia sheria, wa athna ala man qama bihi, na ikamsifia yule aliyesimamisha hilo jambo au aliyefanya hilo jambo, au umira bihi, au akaamrishwa hilo jambo alifanye, fahuwa ibadatun, basi hiyo ni ibada. Faman nadhara lighairi llahi, basi yoyote mwenye kuweka nadhiri kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu, mutaqarriban lahu bidhalika, Hali ya kujikurubisha kwake kwa hiyo ibada, faqad ashraka, basi hakika ameshirikisha, lisarfihi ibadatu nadhiri lighairi llahi, kutokana na kuhamisha ibada ya nadhiri kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. An-nudhuru lilawliyai wassalihina min a'mali ljahiliya, kuweka nadhiri kwa ajili ya mawali na watu wema ni miongoni mwa matendo ya zama za ujinga au zama za kijahili. Anna ma yandhiruhu jahalati lmuslimina, hakika yale wanayowekea nadhiri wajinga miongoni mwa Waislamu. Min nudhuri lawliyai wassalihina, miongoni mwa kuwawekea nadhiri mawali na watu wema. Min amwati lmuslimina, miongoni mwa Waislamu waliofariki. Kaa yakula, kama vile kusema, ya sayyidi fulani, ewe bwana fulani, in razakani llahu kadha, kama Mwenyezi Mungu ataniruzuku kitu fulani, aj'al laka kadha, mimi nitakufanyia kitu fulani au nitakupa kitu fulani. Fahuwa nadhrun lighairi llahi, hii ni nadhiri ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ibadatun surifat lighairi llahi ta'ala, ni ibada ambayo imehamishwa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Fahuwa shirku akbar, nayo ni shiriki kubwa. Khulasatul bab, ufupishi wa mlango. Awalan, kwanza, anna nadhra ibadatun, hakika nadhiri ni ibada. Wasarfihi lighairi llahi shirkun akbar, na kuihamisha kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni shirki kubwa. Thaniyan, pili, wujubu lwafau bin nadhiri taa, wajibu wa kutekeleza nadhiri ya kutii. Thalithan, tatu, tahrimu lwafau bin nadhiri lmaasiya, kuharamishwa kutekeleza nadhiri ya maasi. Rabian, nne, tahrimu nadhir fima la yamliku linsan, kuharamishwa nadhiri katika kile ambacho hamiliki binadamu. Khamisan, tano, ithbati sifatu lilmi lillahi taala, kuthibiti sifa ya elimu ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ala alwajhi laiqu bihi, katika sura inayonasibiana naye, bihaithu la yakhfa alaihi shay'un min khalqihi, kwa namna ambavyo hakijifichi chochote kwake katika viumbe vyake. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.